Ni Harriet Shija. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka viongozi wa dini kutumia fursa za makongamano ya dini kuhubiri amani, upendo na mshikamano miongoni mwa waumini wao. Akizungumza wakati wa fainali ya mashindano ya kuhifadhi Qur'an tukufu Afrika mwaka 2017 jijini Dar es Salaam yaliyoandaliwa na taasisi ya Al-Hikma, Waziri Mkuu Majaliwa amesema neno linalokubalika katika kuabudu ni amani na mshikamano, kwa sababu ni dini pekee ndiyo itakayoifanya nchi iendelee kuwa na amani. Taarifa zaidi na Bakari Mwarabu.
Uwanja huu umejaa kwa ajili ya kushuhudia mashindano ya kimataifa ya mpira wa miguu. La hasha, haya ni mashindano ya kuhifadhi na kusoma Qur'an tukufu ambayo yameandaliwa na taasisi ya Al-Hikma, ambapo yanafanyika kwenye uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam. Wanaoshindana hapa ni vijana 17 kutoka mataifa 15 barani Afrika ambao wamepangwa katika makundi matano wakihifadhi juzuu 3, juzuu 5, juzuu 10, juzuu 20 na juzuu 30. Mgeni rasmi katika mashindano haya ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye anatumia jukwaa hili kuhimiza umoja katika kupambana na waovu.
Tuendelee kutumia nafasi hii kuhubiri amani na utulivu. Leo hii tunaona Waislamu mko hapa, lakini serikali ishatoa nafasi ya makongamano ya dini mbalimbali. Tumewahi kukutana hapa hapa na dini nyingine za wenzetu wa Kikristo. Nafasi hizi za dini zote zitumike vizuri kwa kujenga mshikamano miongoni mwetu, kwa kuunga mkono jitihada za serikali ambayo yenyewe inaamini kwamba dini ndio chombo muhimu kitakachofanya nchi hii iendelee kuwa na utulivu na amani ya kutosha. Kwa hiyo basi, sote tuungane pamoja kupinga na kupiga vita ya wale wenzetu wachache watakaokuwa wanachafua dini, jina la dini yetu na kuona kwamba dini hii sio mahali pa fujo.
Pia Waziri Mkuu akatoa wito kwa jamii.
Fuatilieni nyendo za vijana wetu ili wajisiingize kwenye matumizi ya dawa za kulevya kama ambavyo limesisitizwa na mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Swala la amani likahubiriwa na Mufti Mkuu nchini Shehe Abubakar Zubeir.
Mwenyezi Mungu ametufundisha katika Qur'ani iliyosomwa punde tu kwamba Uislamu ni dini namna gani, haiwatenzi watu nguvu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa uslub au style ya dawa, akatueleza katika Qur'an, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Zote hizi ni aya zinazoashiria namna gani tunatakiwa sisi tuwalinganie watu wengine, na kwamba dini hii sio dini ya vurugu, wala sio dini ya mapigano, wala sio dini ya mauano. Mtu kumdhuru mtu mwingine ni vibaya sana katika Uislamu.
Kwa upande wake, mlezi wa taasisi Al-Hikma, Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi, naye akasema yake.
Yaliyosema yote ni wafiki, na inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuyafata na kuyazingatia kwa maslahi ya watoto wetu na nchi yetu kwa jumla.
Umati huu pia ukapokea salamu kutoka kwa imamu wa msikiti mkuu wa Maka Shehe Abdurrahmani Sudais ambazo zilisomwa na mwakilishi wake na kutafsiriwa na Shehe Nuruddin Kishki.
Anasema wingi wa watu hawa walioko humu ndani ni dalili kwamba hii ni nchi ya amani, ni nchi yenye utulivu ndani yake, ni nchi ambayo ina watu ambao wanajua kuishi pamoja na kuvumiliana pamoja.
Mkuu wa mkoa Paul Makonda akaomba waumini hao kuendelea kuwaombea viongozi na kutoa agizo kwa shirika la umeme nchini TANESCO.
Ya kwamba kesho Mheshimiwa Rais atapokea ripoti ya pili ya mchanga ambayo naamini kabisa Watanzania wote wakiwepo na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kesho masikio yao yatakuwa kwenye redio, yatakuwa kwenye TV, wakitaka kujua nini kinafanyika dhidi ya mali yao. Itoe rai tena kwa TANESCO, uzoefu hata mtaa mmoja ambao hauna umeme kwa siku ya kesho, kuhakikisha wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wanaishuhudia hiyo taarifa na kusikia nini kilichoko ndani ya ule mchanga.
Mashindano haya ni ya 18 kufanyika chini ya taasisi ya Al Hikma, ambapo mshindi wa mwaka huu aliyehifadhi juzuu 30 ni Muhammad Abdullah Aden, kijana mwenye umri wa miaka 12 kutoka nchini Somalia, ambaye amejinyakulia zaidi ya shilingi milioni 15.
Amara Benki na hii wanampa zawadi mshindi wa kwanza bingwa wa leo milioni 15,750,000.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Bakari Mwarabu, TBC.